Ndani ya siku chache zilizopita, kwa wale wanaofuatilia siasa za ndani ya nchi pamoja na kimataifa, wengi tunakumbuka katika historia ya uchaguzi wa Ulaya, Amerika, namaanisha Marekani. Hivi juzi kulikuwa na mashindano au mvutano mkali baina ya Trump na mshindani wake ambaye alikuwa mwanamama. Sasa mwisho wa siku Donald Trump alifanikiwa kupata kiti cha urais kwa mara ya pili na alijizorea ushindi huo kwa kishindo, hivyo akatangazwa kuwa rais wa Marekani, na mpaka sasa anasubiri sasa kuanza kazi kwa sababu hajaanza bado. Lakini kinachoendelea ni kwamba anaendelea kufanya uteuzi wa nafasi mbalimbali. Nafasi ambayo ameifanya tena raundi hii ni kumteua mwanamama Pam Bondi kuwa mwanasheria mkuu wa taifa la Marekani. Pam Bondi ndiye mteule wa Rais Donald Trump ambaye anakwenda kushika nafasi ya wanasheria mkuu wa nchi ya Marekani. Historia inasema Pam Bondi ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na Donald Trump kuanzia 2016. Alikuwa anafanya harakati zake za kisiasa akiwa na Donald Trump na alishikamana naye kuanzia muda huo, na katika kipindi hiki chote wakati wanapambania safari yao ya kuelekea kwa Trump kuwa rais, Pam Bondi alikuwa ni mtu ambaye yuko bega kwa bega akijihusisha katika hatua mbalimbali kuhakikisha Donald Trump. Hivyo sasa baada ya Donald Trump kupata urais nchini Marekani, ameona amchukue Pam Bondi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ni mteule na Donald Trump ameona arudishe fadhila kwa Pam ili kuonekana kwamba yeye ni mwanadamu ambaye hana moyo wa kawaida. Ameamua kumteua mpambanaji wake ambaye ni moja kati ya wale ambao ni timu ya ushindi wa kuleta ushindi kwa Trump. Kwa huyu Pam Bondi atachukua nafasi ya wanasheria wa nchi ya Marekani, ndiye atakayeshika nafasi hiyo.